Angalia jawabu zuri, jawabu zuri la hawa, jawabu zuri kabisa, wakawaambia waqalu rabbuna ya'lamu, rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Ni jawabu la kiungwana, lakini jawabu lililoshiba ikhlasi na tauhidi na khushu'i ya anayejibu. Hawa wamewaambia ma antum illa basharun, nyinyi ni si lolote, bali nyinyi ni watu kama sisi, na Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani hajateremsha chochote, kwa maana hajakutumeni. Wewe ungejibuje? Hawa wameanza kukataliwa wao, kisha akatajwa Mungu. Tizama jawabu lao wao, wamemweka Mungu mbele, kisha wao wakajichomeka hapo, Rabbuna ya'lam. Hawakuminyana kutafuta majawabu. Rabbuna ya'lamu, Rabbuna wao sema nyie ni watu kama sisi, waongo nyie, Mwenyezi Mungu hajatuma lolote kukutumeni nyie kutufikishia sisi. Wanasema Mungu anajua sisi ni mitume yake. Sijui mnakiona kitu wenzangu? Mungu anajua sisi ni mitume yake. Yaani hawa wametosheka na ilmu ya Mwenyezi Mungu juu yao katika kazi yao, ni ikhlasi ya hali ya juu sana. Inatakiwa kwa aya kama hii, kila anayefanya kazi ya dini, kazi ya dawa, amtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele basi, kuliko kuwatanguliza na kuwatizama hao anaowafanyia hiyo kazi au anaofanya nao. Mashehe wengi walifika kuiacha kazi hii kwa sababu hawakuwa na neno Rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Utamwona mtu ameanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alhamdulillah, anafanya kazi vizuri tu ya dini, lakini ikitokea changamoto kidogo tu katukanwa tu katika mashehe naye, we shehe bora hivyo. Wakati mwingine unaweza kusikia kwa mtu nini bwana yule Rashidi naye shehe, ile ya mbali inauma zaidi kuliko ile ya karibu. Wewe ukisikia hayo sema Rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Maana yake nini? Si lazima unachokifanya wewe cha Mungu watu wakione. Wewe mbakishie Mwenyezi Mungu kukiona na kukijua. Mswalie Mtume Muhammad. Kuna watu wameacha kufanya kazi za madrasa, kusomesha kwa sababu hawapewi school fees. Anakaa asubuhi mpaka jioni, nasomesha watoto wangu, wao wanazaa wananiletea mimi, lakini wao hawanijui. Jawabu yake kwa Rabbuna ya'lamu inna ilaikum. Mswalie Mtume Muhammad. Ukipita juu juu kabla sijakugusia hili huwezi kukiona hicho kitu. Hawa waqalu ma antum illa basharun mithlukum, nyinyi ni sawa sawa na sisi, mnakula na sisi tunakula, mnaoa na sisi tunaoa, mnakunywa. Wama anzala arrahmanu min shay'in, Mwenyezi Mungu hajateremsha lolote. In antum illa takdhibun, nyie waongo. Hawakuminyana kusema sisi mitume, nyie mtujui. Rabbuna ya'lamu inna ilaikum, ndio njia ya ushindi. Wao wanamtizama aliyowatuma Allah.
Allahu jalla jalaluhu. Kosa kubwa tuliokuwa nalo sisi tunaokalia viti hivi na tukafanya kazi hizi za dawa, pale tunapokataliwa na kubwegezwa na kuambiwa maneno mabaya, tunajitizama sisi na wale wanaotuambia, tunaiacha hii kazi. Wengi tumesoma nao tunawaona uza nazi. Kwa nini unauza nazi? Watu hawatujali sisi. Rabbuna ya'lamu inna ilaikum. Walimu wa madrasa mliokuwa hapa mnanisikia? Yaani wewe fanya kazi aione Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwanza aione kabla ya kuiona hao unaofanya nao. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Aingine wal mu'minun. Kiwangapi? Tena wal mu'minun. Tena Mungu anamwambia Mtume Muhammad wa qul i'malu, waambie fanyeni, fasayarallahu amalakum, Mungu ataona kazi yenu, wa rasuluhu, na mtume wake ataiona kazi yenu, wal mu'minuna, na waumini wa kweli ndio ataiona kazi, sio watu, sio wanasu, sio yes, sio watu, wal almu'minun. Sawa sawa. Kwa hiyo shekhe, mwalimu, mtu wa dawa, usisikitike we mtu kukubwegeza, kukufanya wewe in antum illa basharun mithlukum. Na mara nyingi wewe utadharauliwa tu mbele za watu, utasemwa vibaya. Nakumbuka wakati naagana na shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah, sio naagana, nisharudi huku kisha akanita, nisharudi kisha akanita. Sishawahi kuhadithia hichi kitu. Nilirudi kisha akanita, kamtuma mtu nikaenda. Hajaniambia alioniitia ila baada ya mwaka. Sawa sawa. Sasa baada ya kuniambia hayo alioniambia, alisema neno hili, unaionaje kazi hii? Unalionaje jambo la kusoma dini? Ananiuliza mimi nilokaa naye miaka kadhaa, kisha nikarudi huku nikafanya kidogo, kisha kanita. Kumbe alinileta field nione kwanza kazi, utamu wake na uchungu wake, ubutu wake na ukali wake, salbia na ijabia, like na dislike yake. Akanirudisha, njoo, akaniacha mwaka. Baada ya mwaka ananiambia, unaionaje kazi hii? Mimi nikaambia kazi nzuri, jambo zuri. Akacheka. Ah, Walidi bwana, nzuri. Nikaambia nzuri. Kwa nini? Nikaambia kwa sababu wewe na babangu mmeshirikiana kunikabidhi kazi hii. Mswalie Mtume Muhammad. Unaweza kujibu hivyo haraka haraka? Nzuri. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu wewe na mzee wangu mlinishika mkono, mkanisomesha, mkaniweka huku. Kwa hiyo haiwezekani wewe na yeye mkanitosa mimi. Akanambia maneno hayo, akasema kweli kazi nzuri, lakini ngumu, ina matusi. Ambia nenda kafanye kazi, usijali, lakini utasemwa, utatukanwa. Alifikia pale kusema utarogwa, akasema utahusudiwa, akasema utapigwa. Ile siku mlionipiga mawe hapa, nilikumbuka maneno yake, nishapigwa mawe hapa. Basi mwenzewe mimi nilicheka nikasema, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndio alioahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kweli yule mzee alikuwa walimu, napigwa katika kituo cha kazi, sikumtukania mtu mama yake, sikuwa chochote, lakini hasira, piga mawe yule hapo, wasiuliwe wezi huko, nimeuliwa mimi hapa. Lakini hadha ma wa'adana Allah, mnanielewa? Aliniambia maneno hayo, wama alaina, simeeleka vizuri eh? Kwa hiyo mmoja katika wanachuoni anasema hivi, Madumta tashhadu amalaka, madumta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam yurfa. Ukiwa unaiona kazi ulioifanya hapa ulimwenguni watu wanaisifu, inapendeza, basi jua kazi hiyo bado haijapanda kwa Mungu, iko huku bado ipo. Lakini ikipenda kwa Mwenyezi Mungu hapa chini haipo, hakuna hata mtu mmoja atakayekusifia. Msalieni Mtume Muhammad. Kisa kile nakisema mara kwa mara. Mmoja kati ya wanachuoni alifanya kazi ya kuwafundisha vijana wake miaka kadhaa. Baadaye, baada ya miaka mingi akawauliza, nasemwaje huko kwenu Mbwinde Buguruni huko eh? Wakamwambia, la shekhe, alhamdulillah, jazakallahu khairan jaza, wanakusifu sana, unasemwa vizuri sana mpaka si wenyewe tunaona raha. Alitoka akaingia ndani akalia sana, mpaka wakashangaa, tunakwambia unasifiwa kwa kazi yako unalia. Akasema, papo nilipokosea mimi, nafanya kazi ya Mungu nasifiwa, kazi ya Mungu nasifiwa, kazi ya kuwaambia watu maneno ya Mungu, watu wananisifu. Ipo sehemu nimekosea, ngoja nijichunguze, nimekosea wapi? Umeelewa? Kazi hii ukiifanya kwanza lazima ivunde mbele za watu, ivunde. Unajua kuvunda, kwa sababu nakuja kuwabadilishia watu maisha walioyazoea, maisha walioyapenda. Kumwambia mtu usicheze kamari ambaye yeye kakulia kucheza kamari, atakupenda eh? Kumwambia mtu usizini ambaye yeye amezoea zina, atakupenda? Kumwambia mtu usiibe, usile riba ambaye huyo kayazoea mambo hayo, atakupenda? Sijui mnanielewa vizuri? Ukamwambia mtu usiroge, uchawi haramu, atakuacha asikuroge huyo? Yaani kazi hii ni kuwakataza watu tu, kuwaamrisha na kuwa hichi usifanye, fanya hichi. Lazima kwanza watu wasikuelewe. Umeona wamesema inna tatayarna bikum, inna, hawa watu wa Antakia wameambia wale inna tatayarna, sisi tunakorofishika, yani mnatukorofisha wenyewe, tushazoea maisha haya, ndio inna tatayarna bikum. Sisi tushazoea kuiba, tushazoea kulewa, tushazoea kuzini, tushazoea kuongopa, tushazoea mambo haya bwana. Mnajua mnatukera. Inna tatayarna bikum la in lam tantahu, la in msipokoma kutuambia ambia maneno haya, la narujumannakum, tutakupigeni mawe, tutakupigeni, wala yamassannakum minna adhabun alim. Na mawe yenyewe sio moja au mbili, matatu, mawe yatakayokupatisheni nyinyi adhabu kali. Maana tutakupigeni mawe mpaka mtakufa. Kwa sababu gani? Wamewafanya nini? Kuwaambia acheni kuabudu masanamu, mwabudu Mungu mmoja wa kweli. Mnatuudhi, tutakupigeni. Kuwaambia tu msiibe, fanyeni, oh, mnatukera. Inna tatayarna la in lam tantahu lanarjumannakum, msipokoma tutakupigeni mawe. Wala yamassannakum minna adhabu, na itawapateni kwetu sisi adhabu kali. Hii ni tabiyini ya ile la narjumannakum, kwamba tutakupigeni mawe mpaka mtakufa. Wengine wanasema au ile wa kwa maana ya au la yamassannakum minna adhabu. Hawa wakajibu qalu ta'irukum ma'akum, jamani, ukorofi ni wenu nyinyi wenyewe, sisi hatuja kuja kukorofisheni. Hayo maisha mnayoishi hayo ndio ukorofi wenyewe, hivyo mnavyoishi ndio ukorofi. Sisi tumekuja kuwaondosheni ukorofi, hatuna maana kwa maneno haya ndio ukorofi, msikorofishike. Hapo mlipo kabla ya sisi ndio mlikuwa katika ukorofi. Sijui imeeleweka? Nimeona nirudie hapa nijaze Kidogo ndio tafsiri. Huenda jana juzi tumepita haraka utapata. Qalu rabbuna ya'lamu inna, Mungu anajua sisi. Kwa yule bwana akaingia ndani akalia, akatoka siku nyingine baada ya kujichunguza na kama aliona wapi kakosea sijui, akaanza upya kusomesha na kutoa kazi ya dawa, akawafundisha watu, akaelekeza, akafanya. Baada ya miaka kama ile akawauliza tena wanawe, ehe, nasemwaje huko? Mmoja akasema leo nimetaka kupiga mtu leo, jinsi nilivyokuwa nimemkuta anakutukana. Akasema alhamdulillah rabbil alamin. Siku ile kaambiwa anasema vizuri, alifanyaje? Alilia. Leo kaambiwa, leo sasa hivi nimetaka kumuua mtu jinsi anavyokusaga. Akasema alhamdulillah rabbil alamin. Wakamshangaa. Ukisifiwa unalia, ukitukana unafurahi na kumshukuru Mungu. Ndio akasema maneno haya, mazilta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam yurfa. Muda wa kudumu unashuhudia kazi yako ya kimungu inasifiwa, basi jua kabisa hiyo kazi iko humu humu, bado haijakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake bado hujafanya vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie uelewa kama huu. Kuna watu wengi wanaacha kufanya kazi hizi kwa sababu tu ya kutukanwa, ya kutengwa, ya kutosaidiwa. Rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Akasema wama alaina illa albalagh, sisi kazi yetu ni kufikisha kwa watu tu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.